Alinipigia.
Ah, okay. Nyie mko wangapi hapo?
Tupo 10 basi mujitahidi, maana sasa hivi watu wanaishiwa nguvu. Mnashindwa kutoboa toka muda jamani.
No.
Na tubana sasa hivi sababu singi mitunanilie na feni sasa hii mitunanilie. Naume wengine wote wapo. Wewe fanya mpango hapo ndio, yani ndio kitu cha kufanya.
Ah, okay. Kwa nyie mko kwa upande gani wa jengo?
Jengo hiyo sasa tumemwelekeza huyo, tupo kwa udonchuko wanakugonga huku. Wanakugonga huku, anagonga sijui na nini.
Sasa unawatambua wenzako ambao uko nao kwa majina labda?
Sasa majina nawatambua. Sasa wewe kitu cha kufanya, sikiliza. Fanya mpango tunani bwana, ututoe jamani kwanza.
Ndio
Ono wako sasa unakula huko. Sisi tunalala kutona tuliza maswali
Poleni sana.
Saidie kwanza.
Hamna.
Wale mna magari huku juu mnatoa na kifusi au mnafanyaje? Yaani mbona toka asubuhi?
Yaani
Au mnakata na jenda?
Kilichotokea wanakata kwa sababu wakitoa na ile gorofa litatitia zaidi. Hasa hawataki lititie zaidi. Kwa wanachokifanya kama nyie wamejua mko wapi, wanakata sehemu, wanachimba mashimo ili kuwatobolea sehemu ambayo mpofika ili kifusi kishushuke zaidi.
Basi mjitahidi basi hivyo.
Ah, umeelewa, mmeelewa hapo eh?
Huyu jamaa huyu wa Genda unamsikia huku. Sasa yeye yuko peke yake jamani.
Kuna yule aliyogonga ndio.
Kuna mmoja alikuwa anagonga na nyundo. Ndio alikuwa anagonga kabisa tulipo wa nyundo.
Alikuwa anagonga na nyundo?
Yani huyo ndio alikuwa kali jirani kabisa.
Anagonga tunasikia nani bodi inashuka.
Ah, okay. Sasa wewe anawafikia muda si mrefu kwa kweli.
Mchana ilikuwa serikali wapo kwenye harakati za kuwatoa, baadaye tukapata taarifa kwamba twende hospitalini tukaangalie ndugu zetu. Nikatoka kwenda Muhimbili, jina lake sikulikuta. Nikaenda Amana, jina lake sikulikuta. Nikaenda Mnazi Mmoja, jina lake sikulikuta. Nikaamua kurudi nyumbani. Nimefika nyumbani mida ya saa 4, ananipigia simu akinielekeza nipo upande wa ukuta wa Dontachi, tupo kama 30. Tunaomba uende ukaelekeze wanajeshi tupate msaada, wanapovunja sipo tulipo sisi. Nikaja hapa haraka, nashukuru jeshi letu la polisi lilivyoelekeza, wameonyesha ushirikiano, ndio wapo kwenye mchakato wa kuwatoa.
Pengine tangu ulivyowasiliana naye muda huo vipi, kuanzia kutokea muda huo sasa mpaka hivi sasa?
Bado nawasiliana naye, lakini anasikia dalili wakiwa wanavunja wakiwa kwa nje.
Ukiwa na maana mpaka sasa hivi ana respond, anajibu chochote?
Anajibu chochote na bado anaendelea, kwa sababu walimtumbukizia gesi. Gesi ndio inawasaidia, lakini analalamika bado anahitaji maji na joto kali.
Okay.
Okay, ulipata taarifa hali ilikuwaje? Ile baada ya kupigia simu ni majira saa ngapi?
Nilipata taarifa, walinipigia kwenye biashara wenzake waliokuwa wanauza biashara chini kwamba mume wako amepata matatizo ya maambukizo na kifusi. Kwa mwanzo sikuamini. Sasa muda unazidi kwenda, nikawa napata taarifa mbalimbali na kwenye media nikawa naona kwenye Instagram kwamba kweli ni janga lipo. Kweli nilipofika hapa nikakuta kweli ghorofa limeanguka. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Tukakaa, lakini jeshi la polisi likatoa tamko kwa kila mwenye ndugu yake waende kaangalia Amana, Muhimbili au Mnazi Mmoja.
Na yeye amekutaarifu kwamba hali ya kuokolewa inawezekana?
Ananiambia inawezekana, na mpaka kwa dakika hii namshukuru Mwenyezi Mungu sababu naongea naye, na nilipoenda kwa jeshi la polisi wamenipa ushirikiano, ndio wapo kwenye harakati za kumtoa.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma, naitwa Rahma Juma, naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetokea mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi, hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado.
Msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu. Nimepiga simu haitoki,